Kwa jina naitwa Pius Kazeze, ni meneja kiwanja cha ndege Songwe. Jana tulipokea ugeni wa ndege iliyotoka Lubumbashi kuelekea Dar es Salaam, lakini ilitua kiwanjani hapa kwa lengo la kuongeza mafuta kutokana na ndege hiyo kutokuwa na uwezo wa kusafiri moja kwa moja kutoka Lubumbashi mpaka Dar es Salaam bila kupitia kituo chochote cha katikati. Kwa hiyo ndege hiyo ilitua jana saa 9:30 siku ya tarehe 3 mwezi wa 4 2019 na kukaa hapa kiwanjani kwa muda wa saa 1 na dakika 5. Ilikuwa na abiria 29, yaani wafanyakazi pamoja na wachezaji wa timu ya TP Mazembe pamoja na viongozi. Na baada ya kuongeza mafuta ilipofika saa 10 na dakika 35 iliruka kuelekea Dar es Salaam. Ndege hiyo aina ya Embraer 120, uwezo wake kwenda bila kutua ni kilomita 1500 kama 500 hivi. Kwa hiyo ukiangalia kutoka Dar es Salaam mpaka Lubumbashi kwa ndege ni kilomita 1000 kama 400. Kwa hiyo unaweza ukaona ndege hiyo ingeweza kumaliza, lakini ingekuwa na mafuta machache sana. Hivyo ingetokea dharura yoyote isingekuwa na uwezo wa kuweza kutafuta kiwanja cha jirani au kuweza kutua kwa usalama, kuokoa maisha ya watu waliokuwa kwenye chombo hicho. Hivyo inalazimika kwa taratibu za usafiri wa anga, lazima ndege hiyo itue kiwanja cha katikati kuongeza mafuta ili iwe na uwezo wa kufika inakokwenda na kuwa na mafuta ya ziada endapo kule inakokwenda kutatokea dharura na kulazimika kutua kiwanja mbadala, tunaita alternative airport. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya ndege hiyo kutua hapa kiwanja cha ndege Songwe na si sababu nyingine kama inavyozungumzwa. Kiwanja chetu kimejengwa, tunaweza kusema kimkakati, kusevu mikoa yetu ya kusini mwa Tanzania na pia nchi za jirani kama Malawi, Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wenzetu wa Msumbiji. Kwa hiyo mara nyingi ndege nyingi ambazo zinakwenda kaskazini mwa bara letu, nchi za Afrika Mashariki pengine, huwa zinalazimika kama zinatokea kusini mwa bara letu, huwa mara nyingi zinalazimika kutua hapa kufanya tukio kama lilofanya hao TP Mazembe, ndege ya TP Mazembe kuongeza mafuta na kuendelea na safari zao. Kwa hiyo kiwanja hichi kwa kweli ni msaada mkubwa, na ukizingatia kwa sasa tupo katika maboresho ya kukifanya kiwe cha kimataifa, nadhani itafungua sana mkoa wetu wa Mbeya na mikoa yetu ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo takwimu, mara nyingi ndege hizi kwa wiki unaweza tukapata ndege si chini ya 3 ambazo zinakuja kufanya tukio kama hilo. Tuna ndege fulani mara nyingi huwa inapita hapa inafanya clearance, tunasema kuingia nchini kupeleka vifaranga mkoani Iringa, okay, na kurudi. Kwa hiyo inafanya tukio kama lililofanyika jana. Lakini pia ndege za kutoka kwenye migodi yetu kama zinataka kwenda nje lazima zijisalimishe hapa, kwa sababu sisi tuna vyombo vyote hapa vya kucontrol rasilimali zetu pamoja na masuala ya kiuhamiaji, kujaza mafuta na kuelekea nchi zinakokuwa zinaelekea. Kwa hiyo kiwanja chetu kwa kweli kimejengwa kimkakati kwa malengo hayo pia.